Hospitali za kibinafsi sasa zinawataka Wakenya kuanza kujitayarisha kulipa gharama taslimu kupata huduma kupitia bima ya SHA. Hospitali hizi zikisema hazina budi kuanza Januari mwakani endapo serikali haitalipa malimbikizi ya madeni ya takriban shilingi bilioni 29 iliyokuwa bima ya NHIF. Hospitali hizi zikisema bado SHA ina safari ndefu kuanza kuwafaa kwa usawa wa Wakenya wote. Safin Achieng Ouma anatuarifu zaidi.
Pandashuka za utekelezaji wa bima ya afya ya SHA zimeendelea kuteka anga za taifa. Muungano wa hospitali za kibinafsi nchini RUPHA ukiibua malalamishi kuhusu kuongezeka kwa gharama ya matibabu tangu bima hiyo izinduliwe.
Ile pesa ambayo tulikuwa tunalipa kwa NHIF, hospitali zingine zilikuwa zinalipwa 1200 kila mwaka, sasa imepunguzwa hadi shilingi 75 kwa mwezi. Unapopatia hospitali 75 shillings na wafanye kazi yote ya huduma za nje outpatient, itafanyika vipi?
Muungano huo aidha umekosoa serikali kwa kupunguza kiwango cha fedha ilichoahidi kuwalipia wagonjwa walio kwenye hali mahututi ambao wameachwa na mzigo mkubwa.
Today, we have Kenyans who are being paid only 10% of an ICU bill. And we have statements coming out saying that ICU is only rebate. Now, if you are collecting more money, because of 2.75%, why is it that we are not getting more benefits?
Aidha, wametishia kuwa wagonjwa watalazimika kulipa pesa taslimu kutibiwa iwapo serikali haitalipa malimbikizi ya takriban shilingi bilioni 29 wanazodai kutoka kwa bima ya zamani ya NHIF.
Hospitali nyingi ziko na makesi kotini, hospitali nyingi zimepigwa mnada, hospitali nyingi zimekosa kulipa wa mishahara ya wafanyikazi, ilhali NHIF na SHA iko na pesa za mahospitali mabilioni 29.
Unless there is substantial move to settle NHIF liabilities from 1st of January, we will move to out-of-pocket payment. We have no other way. How do we keep the facilities open?
Malalamishi yao yakijiri huku muungano wa maafisa kliniki ukiandaa maandamano kulalamikia kutojumuishwa katika kandarasi ya bima ya SHA. Wahudumu hao wa afya wametishia kutowahudumia wagonjwa watakaojiandikisha na SHA iwapo matakwa yao hayatashughulikiwa.
Because the Ministry of Health leadership and the Social Health Authority has proven to be tough-headed, we are declaring as clinical officer we are not going to see any patient who is registered under NHIF.
Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.